Anyway, Rotimi jamaa ndio mpenzi mpya wa msanii wa Bongo Flava Vanessa Mdee, na wawili hawa wamekuwa kwenye mahusiano ya siri, by the way, chini kwa chini, chini kwa chini. Hivi how does it feel? You feel like you broke somebody alafu anarudi na makali mengine mazuri zaidi?
Like who broke who?
Like the way ilivyokuwa inaonekana, Vanessa alikuwa ameumia sana na the breakup na Jux, alafu Jux was like na mwanamke mwingine 0.5, alafu Vanessa was on the lolo, alafu
No. No, I don't think kama iko hivyo. I just feel like Jux ali move on.
he moved on but it hurt, it hurt.
It hurts to see your ex aki move on.
Yeah. Alafu inaumaje mara mbili pale unamuona ex ame upgrade, yani kutoka kwenye Toyo ameenda kununua Bugatti. Rotimi and Vanessa Mdee walikuwa sehemu moja, and by the way wako plus one Marcan Miami on a vacation. Baby, get your vacation.
Asubuhi tumeamka, boom.
Everybody, okay, not everybody, kuna haters hawakosekanagi makondoni wengi, lakini most people are like actually, congratulating Vanessa on the score.
But hebu tuongee ukweli. Do you see your relationship ikiwa like a long lasting one?
Honestly, I don't care. All that matters, Vanessa has Rotimi. Kama ni revenge of the year, na hisi Vanessa amepata revenge of the year. Inabidi apewe tuzo.
Okay.
Yani ile bounce back of the year ni Vanessa Mdee.
Anastahili kugongewa meza kwa hiyo.
Ana jamani, anataka kugongea viatu. Look, mimi nilikuwa najua she's not gonna date no more.
Jonijo na Mtu Imara, they're all silent and
Nini Jux?
Huwa tunaongea kwa utaratibu.
you know.
Sasa wewe ulikuwa mnazungumza na mnaongea tukinanili
Tumemaliza.
I wish ungekuwa kweli unaongeaga kwa utaratibu.
inakuwa ni huwa waga sisi tunasubiri watu wanaongea
Si ngoja tuangalie movie tu.
Hiyo si movie.
afu akishamaliza na sisi tunazungumza. Mara nyingi sijaona sehemu kwenye the shade room nimeona, lakini wanasema inaonekana tetesi. Atakapoiweka wazi nitakubali. Lakini kwa sababu haijawekwa wazi bado, ndio maana nimeamua kuchill.
Boy, ain't no tetesi here.
Kwa hiyo.
Block 89.